Sasa labda bahati mbaya, kwa sababu vyombo vya habari vimekatazwa, lakini wako wengi ambao hawaandiki, na ndio maana serikali imefunga mdomo vyombo vya habari vya print, vya TV, na ndio maana maandamano ya Chadema huyaoni kwenye vyombo vya umma, including vyombo vya umma kama TBC ambayo inaendeshwa kodi ya Watanzania. Sasa ukishaona hiyo, jiulize, jibu la kwanza la swali lako unapatia hapo. Serikali inaogopa nini mpaka inayaficha? Ya pili, tangu tumeanza maandalizi haya ya maandamano, kumbuka serikali, na juzi nadhani kuna kitu pia ilitokea kama hicho hicho, wale waandishi wanaoandika, hasa kama kunafanyika kitu kama press conference, wale waandishi wanaoandika wote wanaagizwa, na utakuta headlines zote zinafanana. Haiwezekani magazeti matatu manne wanaandika alafu heading yote ni moja. Hata mtoto mdogo atatambua hapa kuna kitu. Hata Biblia wakati wale mitume wane wanapoandika habari ya Yesu, walikuwa ni kama nyie tu, wale ni kama waandishi wa habari. Luka ni mwandishi wa habari, Mathayo ni mwandishi wa habari, John ni mwandishi wa habari. Sawa? Lakini nenda kaangalie, wanatofautiana. Maneno walioandika kwenye Injili ya Luka na Mathayo hayafanani. Nenda kailinganisha na John, hayafanani. Lakini magazeti inawezekanaje? Headline yote inafanana na hata koma iliyoweka inafanana. Na mimi ilinipata wakati wa press conference yangu moja, na ni magazeti mimi na marafiki wakaniambia, Dr. Slaa, tumeagizwa tubadilishe heading yako na tuweke wanavyotaka wakubwa. Niliambiwa na vyombo vya habari, serikali.
Wakubwa ambao ni akina nani sasa?
Kwa hiyo ndio maana nakwambia hizi zote ni zile mbuni, zile njama za mbuni au akili ya mbuni anajificha chini ya ua.
Mimi nimeona miongoni mwa ajenda ambazo wanaandamana nazo Chadema ni ajenda za msingi kabisa: ugumu wa maisha, pengine mfumuko wa bei, swala la katiba mpya, sheria za uchaguzi na kadhalika. Lakini siku ya kwanza wakati wanatangaza maandamano, Chadema waliandamana kuelekea UN, ofisi za UN. Nikajiuliza, hoja kama ya ugumu wa maisha, hoja ya katiba mpya, hoja ya sheria za uchaguzi, kwa nini wasingeandamana specifically kwenye sehemu ambazo zinawajibika na hilo? Kwa mfano ugumu wa maisha, pengine wangeandamania kwenda Ikulu kwa sababu serikali wako responsible na hilo. Labda swala la katiba mpya bado wangeanza kuandamania hata bungeni, ambako ndipo kuna wabunge ambao wana wajibu wa kutunga sheria, kuisimamia serikali na kuiongoza serikali. Pamoja na tume sheria za uchaguzi, pengine wangeandamania tume, labda pengine yangepatikana matokeo ya moja kwa moja ya hoja zao,
Unataka kuniambia hufahamu kwamba kabla ya kufikia hatua ya maandamano, Chadema ilishajaribu jitihada kubwa sana ya kunegotiate kwa njia ya moja kwa moja na serikali kupitia Chama cha Mapinduzi.
ambapo hawakusema wamezungumza nini na wamefikia wapi.
Wao wenyewe walitoka hadharani wakapotosha, lakini walipopotosha Chadema imetoka nje imeeleza hoja iliyokuwepo wakati ule ni katiba. Hoja ya ugumu wa maisha haikuwepo sana wakati ule, kwa sababu pia haya mengi ya ugumu wa maisha yametokea baadaye. Lakini ukishafika hatua hiyo, mwenzako ameweka pamba mdomoni, ameziba macho yake, unaendelea namna gani kwenda kwake? Kwa hiyo duniani kote kinachotuunganisha ni Umoja wa Mataifa. Chama chochote kinachotaka kuonyesha ni chama cha amani, kabla ya kwenda kupambana, labda kutoka na fimbo na mawe na mikuki na nini, cha kwanza inaenda kwenye chombo kinachotuunganisha. Jamani, huyu ni mwanachama wenu, tunakuja kwenu, mjadilini. Na sisi wote tunajua Umoja wa Mataifa unafanyaje kazi. Umoja wa Mataifa hautoki hadharani, hautaita press conference, katibu mkuu ataita press conference ajibu barua ya Chadema, tunajua. Lakini tunajua pia ndani nini kinafanyika. Na ndio maana usishangae juzi umeona milioni 50 katika ile milioni 150 ya Ruaha, ya hifadhi ya Ruaha, Benki ya Dunia imerudisha nyuma. Benki ya Dunia ni chombo cha Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo hawatakutangazia kwamba tunafanya nini. Nataka nikuambie mtaendelea kuona mengine mengi.
Umoja wa Mataifa hautaleta jeshi kumlazimisha Samia. Lakini wanajua, wanafungua macho yote sasa, atatazama haki za binadamu. Sasa naenda mkutano wa Umoja wa Mataifa, uone sasa, mwaka jana si alienda, mwaka huu mwezi Septemba si ataenda, muone mwaka huu atakavyopokelewa tena. Na si ajabu hata thubutu kwenda, atatuma mtu ataona aibu. Hizo ni impact. Sasa kwa nyinyi ambao hamjui taratibu za siasa, hamzielewi hizo, mnaona kwamba hakuna majibu. Majibu hayaji kwa njia moja.
Kwa sababu si waliandamana na wananchi wakaenda nao, pengine wananchi walitamani kujua majibu yao.
Hakuna wananchi watajua kwa sisi baadaye kuwaeleza kama sasa hivi mimi ninavyokueleza.
Okay.
Kwa sababu sasa hivi sio siri.
Ambapo sasa unachonieleza ndio majibu ya UN kwa Chadema.
Utaona mengine mengi. Nataka kuambia kwa sababu si walieleza. Wananchi wanateswa. Wananchi wanahamishwa kwenye maeneo yao kama Wamasai. Na hao waliokuwa wanaondolewa mbuga ya nani? Ya hifadhi ya no, Ruaha.
Ngorongoro.
Specific hii milioni 50 dola zilizozuiliwa ni kwa ajili ya mbuga moja tu. Bado tutakuja kusikia na yanatokea nini kwa ajili ya Ngorongoro. Kwa sababu tunajua pia delegation ya Umoja wa Mataifa UNESCO imekuja mpaka Arusha. Wanataka kwenda Ngorongoro. Wakalazimishwa kwa kutumia mkuu wa mkoa kwenda kuwaona watu ambao serikali imewapangia. Serikali ya aina gani hiyo?
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.